Hivi bali watoto wake walikuwa wamezoea kufanya sherehe, wakiwa kwa hiyo nyumba ya sherehe, upepo mkubwa ukakuja ukaangusha nyumba. Ayubu akiwa kwake, mlinzi mmoja akakuja akasema, "Ayubu, Ayubu, Ayubu, watoto wako wamekufa. Tulikuwa tunasherehekea katika nyumba, upepo umekuja ukaangusha nyumba yote." Kuzungumza kwa hiyo mwingine amekuja akasema, "Nilikuwa ninachunga mifugo, watu wamekuja wakavamia mifugo, wameiba mifugo yote, wameua walinzi wote, mimi pekee ndiye nimenusurika kukwepa kifo. Nimekuletea habari." Huyu alipokuwa anaendelea kuzungumza, huyo mwingine amekuja akasema, "Tulipokuwa pale chini, moto umeshuka kutoka mbinguni umetuteketeza sisi sote, mimi peke yake ndio nimenusurika kifo. Nimekuletea habari ya Ayubu." Biblia inasema katika Ayubu 1:20, Ayubu akaanguka chini, akararua joo lake, akalaani siku yaliyolaaniwa aliyozaliwa, akasema, "Nilikuja bila chochote na nitarudi bila chochote." Bwana Yesu asifiwe. Ayubu amekemea siku aliyolaaniwa, watoto wake wamekufa, mifugo yake imeibiwa, walinzi wake wote wamekufa, yeye na bibi yake ndio wamebaki peke yake. Biblia inasema hivi, baada ya hayo yote Ayubu hakuchoka na Mungu, aliendelea kuomba. Ndio hiyo Ayubu 1:20 inasema hivi, alipoanguka chini akararua joo lake, akasema, "Nilikuja duniani bila chochote na nitarudi bila chochote." 2021 inaishia hapo. Tuingie chapter 2 ya Ayubu. Shetani hakuchoka kumtesa Ayubu, akarudi tena kwa Mungu akamwambia, unajua mtu kama ako na afya anaweza akawachilia kila kitu ikaende. Mtu anaweza uza gari ndiposa afanyiwe operation. Mtu anaweza uza shamba ndiposa aendelee kuishi. Shetani ndiye anaongelesha Mungu hivyo, akamwambia, si basi unipe tu ruhusa niguze wai, niguze tu kidogo, lakini sitamuua. Mungu akamwambia nenda. Biblia inasema katika Ayubu 2, shetani akarudi mara ya pili. Usisahau ashafanya hiyo yote, amenyang'anya mali zake zote. Sasa imebaki Ayubu na bibi yake peke yake. Shetani akarudi huko sasa, amejawa na mori, anasema huyu lazima amkane Yesu. Shetani anakujua na anaweza omba ruhusa akuja kujaribu, anaweza omba ruhusa akuja kufanyia hii na hii, aone imani yako itafika wapi. Shetani akaenda pale duniani akakuta Ayubu, akamrushia ugonjwa. Hii kitu ya kurushiwa ni mbaya, ya kurushiwa ni mbaya. Mark 5:1. Huyu mzee watu wa familia wameona ataenda mbali,